Bandari zote zikiwa ni binafsi pamoja na zile za serikali zinapaswa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo yale yote ambayo wanaagizwa kuyatekeleza yapo kwa mujibu wa sheria. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo wanaliona halipo kwa mujibu wa sheria, wanapaswa kuijulisha mamlaka au kutujulisha sisi wizara ili tuweze kuangalia ni eneo gani ambalo wameelekezwa kulitekeleza lakini liko kinyume cha sheria. Kwa hiyo mimi sijaona hasa kama kuna mgongano mkubwa, ila ninachoona tu ni kwamba tunahitaji kila kitu tukifanye kwa mujibu wa sheria. Iwapo sheria sasa ina mapungufu, ndio sasa yaletwe hayo mapungufu kwa maandishi, na ndio lengo la vikao hivi. Tuvipate kwanza, tuyapate hayo mapungufu, alafu tutawaelekeza na njia zipi wanazoweza kuzitumia ili kurekebisha hayo mapungufu ambayo wao wanayoona yanawakwaza katika kutekeleza kufanya biashara zao.
Kwa sasa serikali inatekeleza miradi miwili mikubwa ambayo tayari mkandarasi ameshaanza kazi. Kuna mradi wa maboresho ya bandari ya Kemondo, lakini pia kuna mradi wa maboresho ya bandari ya Bukoba. Na tunavyoongea hapa mkandarasi yuko site, ameshaanza kukusanya materials kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hiyo miundombinu. Kwa hiyo tuipongeze serikali na tuishukuru pia kwa kuangalia au kwa kuipa uzito hizi bandari zetu za Ziwa Victoria, lakini pia kuweza kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu hiyo.
Labda hii miradi ambayo inatekelezwa sasa hivi ya maboresho labda ina matarajio kwa wananchi, inaweza kutekelezwa kwa kipindi gani labda?
Asante.
Miradi hii tunatarajia itachukua takribani mwaka mmoja na nusu, kwa maana ipo ambayo imeshaanza mwaka huu wa fedha na tunatarajia itaendelea hadi mwaka ujao wa fedha kufikia kuisha. Kwa hiyo wananchi wajiandae kwa maana kuzitumia hizi bandari ambazo tunaboresha, lakini pia kulinda hii miundombinu ambayo serikali inawekeza fedha nyingi kwa ajili ya kuiboresha. Nashukuru. Tukianza na la kuimarisha ulinzi na usalama, serikali inatekeleza mradi mkubwa wa kuimarisha ulinzi na usalama na ilitenga bajeti kwa ajili ya kufunga scanners pamoja na kuweka surveillance systems, security cameras na vingine. Kwa hiyo mradi huo utatekelezwa kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha. Lakini kwenye swala la biashara tunaona kweli tunapokea mizigo mingi sasa hivi kutoka Kisumu, lakini pia mizigo mingi pia tunaipokea kutoka Uganda. Ni nchi ambazo kwa ukubwa wa viwanda vilivyopo mahitaji kwenye pande zote mbili yapo, kwa maana sisi tuna uwezo wa kupeleka bidhaa za viwandani, lakini pia pamoja na raw materials kwa ajili ya viwanda vyao. Lakini pia tumeona tumekuwa tukipokea mizigo mbalimbali, building materials, tiles na mafuta ya kula, sukari. Kwa hiyo ni eneo ambalo linafunguka, na kama ambavyo tulizungumzia awali, tutakapoendelea kuboresha hizi reli pamoja na miundombinu mingine ambayo serikali inafanya kwa sasa, basi itafungua ushoroba wa kati na tutaona biashara ikiendelea kukua kwenye masoko yetu ya Kenya na Uganda.